Endelea na mazungumzo yetu hapa ndani ya Mwenge wa Kaunti. Tunaye mwakilishi wodi kutoka Kahawa West ambaye ni Dr. Clement Kamaru, na vile vile tunaye wakili Mundia Mwangi wakitusaidia tu kuweza kufahamu majukumu na shughuli ambazo zinastahili kuendeshwa katika wodi tofauti hapa nchini. Wawakilishi wodi ni wengi na wengine pengine hawajaweza kutambulika na kuonekana wakitekeleza majukumu yao, lakini hivi sasa nataka tugeukie swala la bajeti na matatizo ambayo yamekuwa moja kwa moja kuhusiana na uendeshaji wa serikali za kaunti. Mara nyingi tumesikia sauti za magavana wakilalamika wakati ambapo hazina ya kitaifa imechelewesha kupeleka fedha, lakini mara nyingi hatusikii sauti za wawakilishi wodi. Sasa swali ni je, kwani kunapocheleweshwa fedha hizi hakuwaathiri nyinyi kama wawakilishi wodi ama kuna waathiri? Maanake sauti kubwa tunayosikia ni ya wale magavana, lakini sauti ya wawakilishi wodi haisikiki katika kuweza kushurutisha serikali kuweza kuwasilisha hizi fedha haraka iwezekanavyo.
Nimrod, jambo ambalo nafaa ujue ni kwamba ukiona gavana akipiga kelele, kelele imetoka kule chini. So huwa apige kelele juu ya kupenda.
Naam.
Ni ile pressure ambayo amepata, amepokea kutoka kule chini. Ile kitu nafaa uelewe ni kwamba kuna executive side na kuna legislative side.
Naam.
Ile legislative side sisi tuko chini ya speaker, na executive side wako hapo ndio gavana anaingilia.
Naam.
Lakini sasa sisi pale Nairobi County tumefuse zote, tutafanya kazi pamoja. So ukiona kwamba wanalia fedha zije, ni kwamba pengine kuna miradi ambayo imesimama ama kuna fedha ambazo zinafaa zilipo mahali fulani na zinahitajika, na mishahara pia. Mishahara pia. Mmesikia mara mingi gavana wetu akisema pale kwa runinga kwamba wafanyikazi wake by tarehe 27 wote wamelipwa, na ni kweli. Mimi ni witness wa hilo jambo, kitu ambacho hajaifanyika. Despite hizi shida ambazo tuko nazo kama nchi, maanake tunaelewa kweli kuna shida nchini, so tumejaribu mahali tunaweza, lakini ile ningependa kuambia ni kwamba ukiona gavana akipiga nduru, jua ile nduru imetoka kule chini. Ni pressure ambayo amepata ambayo lazima imembidi.
Tueleze kinagobaga Kahawa West, fedha zinapochelewa kufika katika hazina ama mfuko wa serikali ya kaunti ya Nairobi kutoka kwa hazina ya kitaifa, kuna athiri vipi shughuli zako kama mwakilishi wodi?
Sisi kama wawakilishi wa wodi tunapata shida mingi sana, shida mingi sana, hata kuliko mbunge. Maanake nikianza nilikuambia sisi ndio tuko na wale wananchi kule kwenye mashinani. Jambo lolote likitokea, kitu ya kwanza mwananchi anafikiria ni yule MCA wangu, maanake yule MCA wangu ndio yuko pale kwenye ground. So unapata pengine mradi ulikuwa umeambilia watu wako mradi fulani by tarehe fulani utakuwa umeanza, na fedha hakuna kule. Sasa unapata pengine watu wako usipowaeleza kweli hakuna pesa, utakuwa mashakani, manake kuwa convince na kueleza kweli pesa hakuna na mradi ulikuwa umeambililia mradi fulani fulani fulani, kuwa convince kwamba pesa hakuna, hii huwa ni shida, shida kubwa sana kwetu sisi ma MCA. Na ndio unaona ma MCA mara mingi vita zao mingi huwa ni kuhusu fedha, vile fedha zinawafikia na pengine vile uko umesema mishahara, pengine si pengine kweli.
Kweli.
Manake ukiangalia mshahara wa MCA saizi ni around 144,000 na ukipiga Hiyo sasa Hiyo ni mshahara, alafu sasa ikikatakatwa nini around 86,000.
Pamoja na marupurupu. Ama hiyo ni mshahara.
So unapata yule MCA ikitokea mazishi kule mashinani, yeye ndio wa kwanza lazima ahudhurie. Matanga, hospitali, bills za hospitali. Kama kwangu ofisini napata bills mingi za hospitali sana.
Karo ya shule.
Karo ya shule kwanza sasa hivi watoto wanarudi shuleni. Na nikwambia kama Nairobi County tumejaribu. Maanake sisi kwa mara ya kwanza tumepata na bursaries worth 6 million per ward. Uniambie hizi fedha zilikuwa wapi Wakati ule mwingine.
Naam. Zuia hapo daktari, nitarudi tena tuzungumzie, maanake hili swala la mishahara na fedha ambazo mnataka ni swala kubwa. Kwa hivyo nataka tu wape nafasi wananchi waweze kulielewa, lakini kwa sasa tuungane na mwanahabari wetu Crispin Otieno, yuko katika kaunti ya Kisii. Crispin Otieno, sijui uko katika wodi gani kaunti hiyo ya Kisii ama mjini Kisii, uweze kutuarifu tu ni sehemu gani ambayo umeweza kufika na wananchi wana yapi ya kusema kuhusiana na mustakabali wa serikali hizi za kaunti na hususan uwakilishi wodi katika maeneo yao.
Naam, Nimrod, nipo katika mojawapo ya steni ya kuabiri magari hapa, ikiwa ni eneo la kuabiri magari kuelekea katika mji wa Keroka, ambapo niko hapa tu kutangamana na wananchi ambao wamefika hapa kuzungumzia tu mustakabali wa ma MCAs, wawakilishi wadi, waweze kutuambia tu maoni yao kuhusu utendakazi wa MCAs, na tumeona hivi majuzi wamekuwa wakisema kwamba wanataka waongezewe mishahara. Wewe kwa maoni yako una yapi kuzungumzia swala hilo? Kwanza utatuambia unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Francis Nyakundi. Mimi ni mfanyabiashara hapa kwa hii stage. Lakini hiyo suala la MCAs kuongezewa mshahara hiyo bado, kulingana na uchumi wa sasa hivi, uchumi iko mbaya. Sidhani kama itakuwa vizuri waongezewe mshahara sababu maisha ni ngumu, na saa huu tunahitaji kwanza hii mambo ya maisha ikuwe chini ndio angalau wakuje kuongezewa. Mimi ningependelea hii unga yenye tunatumia daily ikirudi 120 labda wapazi wapewe ama waongezewe mshahara.
Na labda jinsi ambavyo wamekuwa wakitekeleza
Sema iko sawa ama iko mbaya, sababu tuwapee muda tuone.
Na mtazamaji, tuwe radhi, Crispin Otieno hapo anatatizika na mawasiliano yake, lakini atakaporekebisha hali tutarejea kwake. Bila shaka mmoja wa wale aliokuwa na hoji anazungumzia mishahara akisema kwamba malalamishi ama matakwa ya wawakilishi wodi yasiweze kutimizwa kwa sasa hivi kutokana na sababu za kiuchumi. Dr. Clement, kuna wengi wanahoji kwamba sasa hivi uchumi si mzuri. Kuna wengi wamehoji hata serikali hii inaongozwa na Rais William Ruto, serikali ya Kenya Kwanza, katika kutoa nyadhifa kwa wale makatibu waandamizi lilikuwa pengine ni jambo lenye kasoro kwa sasa hivi, sio kwa mtazamo wa kisheria au kadhalika, lakini kutokana tu na kwamba uchumi wa taifa umedorora. Na kiongozi wa taifa ni mmoja kati ya wale ambao wanasema kwamba lazima tukaze mkanda zaidi kuweza kukabiliana na hali hii ya kiuchumi. Hamuoni kwamba na nyinyi pia kulilia matakwa haya itakuwa ni pengine kuwa na njia ya kuwa na kinaya fulani kwamba mnafahamu kwamba uchumi si mzuri, lakini bado mwataka matakwa yenu ya mishahara yaweze kutekelezwa?
Ni kweli. Ni kweli tunaelewa kwamba kama vile ndugu yetu amesema hapo, tunaelewa uchumi imeathiri kila mtu. Na tunasikitika kwamba hali hivyo ndio iko. So sisi kama ma MCA si ati hatuelewi hivyo. Tutaka tuzungumze. Tukae chini kikao, tuzungumze na wale ambao wanahusika, SRC na wale wengine wanahusika. Tukae chini tuangalie ili uchumi ukiwa sawa pia watu angalie. Manake sababu kubwa sana maana kulikuwa na ile kongamano ni issue hiyo ya mishahara na pengine vitu zingine kama allowances na ambazo zilizotolewa. Maana kunasikia watu wakiuliza okay, ndugu zetu MPs, wabunge na maseneta, huu ndio mshahara wao. Lakini ukiangalia ile kazi mingi inafanywa, MCA anafanya ile kazi mingi. Ikikuja na maneno pengine ya ma bodyguard, kuna MCA mwenzetu tulizika kule Western juzi juzi. Na ukiangalia pengine kama amekuwa na mtu anamlinda linda, mambo kama pengine hangetokea. Kwa nini mbunge amepatiwa mlinzi na seneta amepatiwa mlinzi na wale wengine wamepatiwa na MCA anabaguliwa? Kuna ile notion ya MCA kwamba ni mtu ovyo ovyo, ni mtu wa pale chini. Na hilo ndio tunataka kuondoa. Maana sisi ma MCA, sisi ndio tunafanya ile kazi mingi kule kwenye ground. Sisi ndio tunaenda mazishi, sisi ndio tunaenda kuangalia mtu hospitalini. Sisi ndio tunaenda maneno ya basari na kupeleka watoto shule. Kukichomeka kule, MCA ndio mtu wa kwanza kufika kule ama kupigiwa simu. Kazi ile mingi ambayo MCA anafanya, kazi ile ambayo MCA anafanya huwezi linganisha pengine na mbunge, na si ati kwa kejeli ya maneno.
Kazi ya MCA ni kazi mingi sana. So tunasema uchumi ukiimarika, tunataka tuongee. Ati tunaweza kaa chini tuangalie hapa tunaweza fanya nini, kama mnaweza tusaidia vipi, ikija ni maneno ya pengine mshahara, ili tuweze pia sisi kufanya kazi vile inavyofaa.
Dr. Clement, takuja kwako nieleze kwamba kama haya masharti ni masharti ambayo ni lazima yatimizwe, la sivyo kama mlivyosema mtalemaza pengine shughuli katika serikali za kaunti na kadhalika. Nitarejea kwako, lakini turejee kwake Crispin Otieno. Nafikiri mawasiliano yake sasa hivi yako shwari. Tumsikize, alikuwa anahojiana na baadhi ya wakazi katika kaunti ya Kisii.
Naam, Nimrod, tukiendelea kuzungumza na wale ambao ni wakazi kaunti hii ya Kisii, tulikuwa na huyu bwana hapa. Tunataka tu kusikia maoni yake kuhusiana na mada yetu kuu ya leo kuhusu utendakazi wa MCAs na labda yale matakwa ambayo wamekuwa wakisema kwamba waongezewe nyongeza ya mishahara.
Yes, jina yangu ni naitwa Samuel Mogaka, ni mkaaji wa Kisii County. Katika wafanyikazi katika wawakilishi wodi wanataka kuongezwa mshahara. Kwanza wangefanya kazi ile ambao wamepewa kwanza, ikifika hata katikati ama wakikosekana na pesa kidogo ndio waseme waongezwe mshahara. Pili, kwa sababu juu ya maisha ya gharama, gharama ya maisha iko juu na serikali saa hii haina pesa. Kwanza wangegharamia gharama ya maisha kwanza, ikirudi chini ndio baadaye wataanza kuongezwa mshahara, kwa sababu saa hii wananchi wanalia, hawana pesa, hakuna kazi. Kwanza wangepewa gharama ya maisha kwanza ishughulikiwe, ndio nchi ya Kenya ipate pesa, ndio maisha ikirudi chini, ndio bidhaa zote zitaendelea vizuri.
Asante sana. Shukrani. Tunaye mwingine hapa, utatuambia unaitwa nani? Karibu katika runinga ya Citizen. Tunazungumza kuhusu utendakazi wa MCAs. Utaacha mtoto chini. Tuambie MCAs, kwa mtazamo wako wanafanya kazi ipasavyo na wanataka nyongeza ya mishahara. Maoni yako ni yapi?
Okay, mimi kwa majina naitwa Jared Ogeto. Ni mkaaji wa Kisii County. So ile kitu naweza sema juu ya ma MCAs wapate kupewa motisha, wapewe backup, wapewe pesa sababu hawezi fanya kazi bila pesa. So pia kuna ma MCA wengine wanaenda huko bunge la county wanalala, wengine hawachangii chochote. So naomba wapate kupewa that backup kutoka kwa nini those concerned bodies wapate kufanya kazi.
Asante sana.
Sina nini.
Asante sana. Na Nimrod, ni baadhi tu ya wananchi ambao tumekuwa tukizungumza nao katika mji huu wa Kisii, wakiwa na hisia mseto tu. Kuna wale ambao wanasema kwamba ipo haja ya MCAs waweze kushughulikiwa ipasavyo, na vile vile kuna wale pia ambao tumesikia wakisema kwamba kutokana na gharama ama gharama ya juu ya maisha, swala la mishahara ya MCAs ipo haja isishughulikiwe kwa sasa ili taifa liweze kushughulikia gharama ya maisha kwa wananchi kote nchini. Kwa hivyo ni hayo tu kwa sasa. Nimrod, kwako tena studioni.
Asante sana Crispin Otieno huyo akiripoti kutoka kaunti ya Kisii. Bila shaka tutakuwa tunajumuika na wananchi wengine kutoka kaunti tofauti kuweza kuzungumza nao na kuweza kusikiza maoni yao. Lakini wakili, pengine ni kuingiza katika mtazamo huu, najua kisheria kuna masuala mengine tofauti, lakini kama Mkenya ambaye anatazama masuala yanavyojiri hapa nchini, kiongozi wa taifa akiwa anazungumzia ukosefu wa fedha kwa sababu moja nyingine, kuongeza ushuru ili kukusanya fedha zaidi, na sasa hivi matakwa ya wawakilishi wodi, kipi ambacho unahisi kwamba serikali inastahili kukipa kipaumbele, hata ikiwa itabidi baadaye waketi chini na wawakilishi wodi kuweza kuzungumza nao? Maanake tunafahamu kwamba inapofika kwenye mazungumzo yao serikali itatoa ahadi chungu zima. Nakumbuka kuna wakati serikali ilitoa ahadi ya kutoa mikopo ya magari, alafu baadaye wakaja wakahadaiwa, hakuna hata mmoja aliyepata. Inakuwa ni masuala ya kisiasa. Zungumzia haya masuala ya kutaka fedha hizi, kama ni jambo ambalo linastahili kuzungumzwa sasa ama ni jambo ambalo lipewe muda kabla ya kuzungumziwa kwa sababu ya hali ya kiuchumi iliyoko nchini.
Tukiangalia swala hili, hali ya economy ambavyo ilivyo na kilio cha MCAs, naona kwamba ni mambo ambayo yanapelekana hapa kwa hapa. Manake ni ukweli kwamba economy ya nchi wakati huu haiko hali shwari. Na vile vile pia tukumbuke ya kwamba wananchi wakilia Pia serikali kuu tumeona pia haina fedha. Vile vile pia kwa sababu MCAs pia wanakaa katika nchi ya Kenya, pia wao vile vile wamehisi uchungu pale kwa mfuko. Na ndio maana wameona wacha waje walete kilio chao cha haki pia wakumbukwe.
Tena mapema mapema waanze kukumbuka sasa hivi.
Na nikidhani hiyo ni
Wajua Dr. Clement, hamuoni kwamba ushuru utazidi kuongezeka? Maana lazima hizi fedha zitoke mahali.
Wajua Nimrod, nakumbuka tukianza mazungumzo haya nilisema kwamba kuna shirika ambalo linaitwa CAF ambalo lina represent ma MCA. Kama wangefanya kazi yao kitambo hatungekuwa hapa. Wanaelewa?
Naam.
So nikiangalia ma MCA mimi kama mmoja wao ni kwamba hawana imani tena na ile CAF, ile representing body ya ma MCA. Na ni kama sasa tunataka tushikane tutengeneze a new outfit, tuseme a new kitu kipya ama gari mpya ambayo itatusaidia kwenda kujitetea masuala yanayohusiana na maneno ya ma MCA.
No.
So hili jambo si ni jambo limeanza leo, ni jambo lilianza kitambo, lakini kama kwamba lile shirika ambalo limechaguliwa na ma MCA kwenda kuwatetea maneno yao ni kama halifanyi kazi. Sijui, lakini kama halifanyi kazi, maanake sikuwepo. Ni kuambiwa, tunaelezwa na wale wenzetu ambao walikuwa kule. Lakini ukiona imefika hapa ni kama kitu ambacho kimekaa kwa muda, kimeendelea kimeendelea, lakini sasa ni kama kulipuka kinalipuka. Though mimi kwa maoni yangu mimi ni kwamba watu wakae chini. Palipo na wazee hapaharibiki jambo. Wazee kadhaa waitwe, tukae chini, SRC, magavana kadhaa, maanake kuna magavana ambao kama ndugu yangu Sakaja ambaye ni mtu ambaye anaelewa haya maneno. Tuongee tujue watatusaidia vipi, ama wataenda kuongea na mkubwa wetu vipi.
Naam. Wakili, sijui kama una mtazamo kama huo, manake kwa bahati mbaya kwa wengi ambao wanatazama aidha kwenye runinga au kwenye mitandao, wanaposikia kilio cha mwakilishi wodi mara nyingi wanapuuza. Na kama alivyozungumzia Dr. Clement hapo awali ni kwamba kuna wengi ambao wanachukulia wawakilishi wodi ni kama ambaye ni mtu ambaye hastahili kuwa na hadhi kubwa aidha serikalini, kiuchumi na kadhalika. Maanake anachukuliwa tu ni kama ambaye ni diwani ambaye anastahili tu kuwa mashinani na kadhalika, lakini ana mahitaji ambayo kama alivyozungumzia, mahitaji mengi lazima ajukumike kuwakilisha wananchi. Je, unahisi katika mfumo wa ugatuzi kile cheo cha mwakilishi wodi kuanzia mwanzo hakikupewa kipaumbele kama inavyostahili, ama unahisi kiwango walichofikia kinatosha katika mazungumzo ya mtazamo wa kifedha na shughuli ama majukumu walionayo katika mabunge ya kaunti?
Jambo ambalo lilitokea wakati tulikuwa tunakuwa na transition ni kwamba wawakilishi wodi katika ile katiba ya kitambo ndio walikuwa wanaitwa councillors.
Madiwani.
Lakini baada ya kubadilisha katiba, ukiangalia unaona kwamba majukumu ambayo wawakilishi wodi wanayo wakati huu sio yale ambayo wale councillors walikuwa na majukumu yao wakati ule. Majukumu ya wawakilishi wodi wakati huu yameongezeka. Manake mwakilishi wodi anafaa kufanya kile ambacho tunaita ku oversight kazi ambayo gavana na wale wafanyikazi ambao mawaziri wa gavana wanafanya. Vile vile pia mwakilishi wodi moja kwa moja anahusika na maendeleo pale katika wodi yake. Na kwa hivyo majukumu ya wawakilishi wodi yaliongezwa, lakini ukiangalia pale katika mishahara yao pia haikuangaliwa hivyo. Na nikidhani ni kwa sababu pia wakati huo wa transition kutoka katiba ile ya kitambo na ya sasa hatukuwa tumetarajia, hakuna ambaye alikuwa anajua kwa uhakika yale ambayo tutakumbana nayo wakati huu. Na nikidhani hapo ndipo tashwishi imejia. Lakini vile vile pia wakiongea kuhusu mishahara yao kuongezwa, pia tuangalie mishahara yao inaongezwa kutoka wapi. Pesa ambazo wanafaa ongezwa kama mishahara zinatoka wapi, na ni ushuru. Na tukiangalia masuala ya economy wakati huu ni kwamba pia nchi iko na deni kubwa, na pia ile ambayo tunaita recurrent expenditure ndani ya serikali kuu na pia serikali za kaunti pia iko juu sana. Kwa hivyo vile ambavyo mwenzangu amesema, ni jambo ambalo wanafaa wakae chini na waliongelelee kuangalia swala hili kwa undani. Na kama inawezekana mishahara kuongezwa saa hii ama itabidi wangoje. Lakini wawakilishi wodi kulilia haki zao ni jambo ambalo linakubalika kikatiba, ni jambo ambalo kama Mkenya mwingine yoyote wana haki ya kulileta, na wakilileta wale ambao ni wahusika tukianzia na wale wanachama wa SRC waliangalie, alafu njia itapatikana.
Kinaga ubaga, Daktari Clement, kwa nini inakubidi ama inakulazimu Kumhudumia mwananchi wakati anapofahamu kwamba kuna mahitaji ambayo yanaweza kutimizwa na serikali ya kaunti? Kama ulivyozungumza, kwa mfano kukiwa na msiba, kwa mfano kukiwa na harambee ya pengine mwanafunzi ambaye anataka kusafiri ng'ambo kwenda kusoma, inakuwa ni wewe wa kwanza na inakubidi ugawanye mshahara wako, na si kwa mtu mmoja, si kwa familia moja, kwa nyingi. Kwa nini inakubidi ufanye hivyo? Je, ni kwa sababu ya utu, kurudisha shukurani, ama ni jambo ambalo mnaweza mkaketi kama wawakilishi wodi na kusema kwamba tutenge fedha fulani ambazo zitakuwa za kuwasaidia watu ambao wako katika hali mbaya, kama ni umaskini, kama ni kujaza pengo la harambee ama kitu fulani? Kwa nini inakubidi uingie katika mfuko wako kibinafsi? Huone kwamba hili linaendeleza ile desturi ya kwamba mwananchi atakuwa ni mwenye kutegemea kupewa siku zote?
Swali nzuri sana ndugu yangu Nimrod. Wajua hiyo yote yarudi pale nyuma, na tunafaa tujiulize kwamba uchaguliwa kwa sababu gani? Uchaguliwa ufanye nini? Kuna wale watu ambao walichaguliwa kwa akili zao, waliangalia wakaona pengine hapa ni mahali pa kujitajirisha. Kuna wale wengine walichaguliwa wanaona hapa ni mahali ambapo naweza tumia huu uongozi kusaidia watu wangu, tuwatoe mahali walipo sasa na tufanye maisha yao yawe bora kushinda vile ilivyo. So watu ni tofauti, lakini mimi nikiongea kwa niaba yangu ni kwamba mimi hufanya hivyo kwa mapenzi ya wale watu niko nao kule Kahawa West. Na ni ile unakaa chini unafikiria, unaona kama ungalikuwa na zile fedha ambazo pengine ungepata ama fedha zaidi, ungalifanya zaidi. Ni vile unapata pengine mama mwenzako amekuja amekulilia, oh, mtoto shule sina hii hii, na ukiangalia kweli huyu mama hana na hana, hawezi mwachilia hivyo kama mtu ambaye anapenda watu wake. Umeenda pale hospitalini umeambiwa bill ni pesa ngapi, ukiangalia yule mgonjwa ni kweli hakuna pesa. Sasa inabidi uandike barua kwenye hospitali uone kama pengine watawaive ile bill, na ukosa kuwaive ile tabaki, umeona vile mtachangana mkiwa na watu wengine. Sasa mimi peke yangu nafanya vile, tunafanya kama jumuiya ya watu wa Kahawa West, tunashikana pamoja tuweze kusaidiana. Maana saa nyingine tunatoa pia pay bill, tunatoa pia hizi kwa mitandao, tunachangia wenzetu. Na ndio ndiposa unaona watu wanasema kama tungalikuwa na fedha zaidi tungalifanya mengi zaidi. Wanaelewa ndugu? Manake vile ndugu zetu wamesema pale kwenye runinga ni kwamba shida iko, na MCA ndiye yule yuko karibu na wale wananchi, ni yule kiongozi ambaye anapatikana kwa urahisi, manake anaishi kule kwenye ile wodi. So kabla huyu mwana Kahawa West apigie mbunge simu, mtu wa kwanza atakuwa amefikia ni MCA. Wanaelewa ndugu?
No.
So unapata kila kitu inakuja kwanza mwanzo kwako kabla tena iende kule wapi. So unapata mahitaji ni mengi. Kuna hii inatakikana, kuna maneno ya school fees pale, kuna maneno ya hii, kuna maneno ya hii, kuna yule amefiwa, na kweli ukiangalia ni kweli amefiwa na ameacha bila, ama pengine amefiwa, kupeleka mwili nyumbani ni shida. Na ukienda pale kwa kile kijiji unaangalia unaona kweli huyu mtu hana, na sio uongo. Na pengine zile fedha uko nazo kwa mfuko hazitoshi, utafanya nini? Lazima pia upige pige simu kadhaa, uombe kule, uombe kule, ama uite marafiki wafanye nini? Waweze kusaidia.
Daktari Clement, asante sana kwa hayo, lakini nitarejea kwako baadaye. Uweze kutujuza ni vipi tunaweza kubadilisha taswira hii, maanake ni taswira ambayo imejirudia miaka na mikaka, wakati ambapo tulikuwa na madiwani, wakati hivi sasa ambapo tuna wawakilishi wodi, wakati ambapo tulikuwa na wabunge wachache, wakati huu tuna wabunge wengi, tuna maseneta na tuna magavana, lakini haya matatizo yanayozungumzia ni matatizo ambayo yanajirudia tangia serikali iliyokuwa hayati Mzee Jomo Kenyatta, serikali ya aliyetutangulia Rais mstaafu Moi, na vile vile marehemu Rais Mwai Kibaki na hata Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye ameondoka hivi majuzi. Ni matatizo ambayo bado yakilipo. Lipi ambalo linaweza kufanywa kuweza kusawazisha hali? Tutarejea kwako pamoja na kuweza kumjulisha mgeni wetu mwingine ambaye atakuwa anajiunga nasi, Mheshimiwa Sam Kago ambaye ni mwakilishi wodi sehemu ya Mwiki iliyoko katika eneo bunge la Kasarani. Yuko pamoja nasi, atakuwa ni mwenye kuingia kwenye studio kuweza kutusaidia kwenye mada yetu ya leo. Usiondoke hapo ulipo, tunaendelea na mada yetu ya leo. Tunakwenda mapumzikoni kidogo, tutarejea hivi punde.